Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwanza siwezi nikasema ni ulaumu uongozi wa Simba moja kwa moja. Ujue kuachana na mchezaji inategemea jinsi mazungumzo yenu ya mwisho yalikuwaje. Kwa mchezaji kama Shabalala, mimi naweza nikasema kwa kuwa ni mdau wa mpira wa miaka toka ya nyuma, ujue Shabalala position aliyokuwa akicheza ndio waliokuwa wanacheza wakina Mohamed Kajole, wametoka wakina Kajole wakaingia wakina Twahamidu, baada ya kutoka wakina Twahamidu wakaingia Alphonse Modest, baada ya wakina Modest ndio sasa amekuja Shabalala. Shabalala nadhani alikuwa ni kioo cha mpira wa Simba na kielelezo cha mpira wa Simba. Sasa naweza nikasema inategemea, manake ujue nyakati ni zinabadilika. Ujue kwa miaka ya nyuma wachezaji walikuwa wanacheza kwa mapenzi zaidi. Sasa kwa miaka hii ujue mambo yamebadilika. Mchezaji pamoja anaweza akawa yuko kwenye klabu anacheza kwa mapenzi, lakini na wakati huo huo anaangalia maslahi ya maisha yake, yani anaangalia pesa. Na kibaya zaidi au kizuri zaidi, kwa miaka hii kumekuja swala la mawakala, wachezaji wanakuwa wanasimamiwa. Sasa wakati mwingine mchezaji anamsikiliza zaidi wakala au msimamizi wake. Sasa inategemea nadhani mazungumzo yalikwendaje kati ya wakala na uongozi wa klabu ya Simba. Sasa kama mazungumzo hayakwenda vizuri, uwezi ukasema klabu labda inaweza ikamwaga mchezaji kwa uzuri yani, na wakati huo unakuja kuangalia kuna tetesi kwamba mchezaji anakwenda sehemu ya pili. Sasa na ukija kaangalia ujue tamaduni za mpira wetu, uwezi ukaniambia leo kwamba Shabalala Simba wamesikia kwamba anakwenda Yanga wamuage vizuri yani, ni kitu ambacho hakiwezekani kutokana na tamaduni za hivi vilabu vyetu yani. Sasa kwa maana hiyo, yote kwa yote naweza nikasema nyakati zimebadilika. Kwa maana hiyo wachezaji sasa hivi wanaangalia zaidi maslahi. Shabalala ameamua, nadhani ni kitu ambacho kinachohitajika ni kupongeza maamuzi yake ili akatengeneze maisha baada ya mpira.
Kwa hiyo Simba hapaswi kulaumiwa.
Simba mimi hapo siwezi nikawalaumu yani. Kama mchezaji labda Shabalala angekuwa na staafu, anaacha mpira, nadhani kama Simba wangeshindwa kumuaga na kumpa heshima yake, hata mimi mwenyewe yani kama mdau wa mpira ningewalaumu Simba, lakini Shabalala bado anaendelea kucheza mpira. Ndio maana nimesema yani sasa inategemea na mazungumzo yao ya mwisho yalikwendaje. Maanake sidhani kama Simba wamekurupuka tu kumwacha moja kwa moja Shabalala. Kwa maana hiyo kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea, ila sasa inavyoonekana wameshindwana na wakala wake, ndio maana Shabalala ameamua kwenda upande wa pili. Sasa kwa maana hiyo uwezo ukawalaumu Simba kwa nini hawajamwaga Shabalala, yani kwa kuwa Shabalala bado anaendelea kucheza mpira. Kama angekuwa na staafu na Simba wangeshindwa labda kumuaga na kumpa heshima yake, unaweza ukawalaumu Simba, lakini kwa hiki kilichotokea mimi naweza nikasema siwezi nikawalaumu Simba.
Wadau wa soka wanazungumza kwamba Simba haikustahili kuachana na Zingu, wangestahili kwamba kumuongeza mkataba.
Kitu kikubwa ambacho mimi ninachokiona hapa, ujue wachezaji wetu wa Kitanzania kuna muda wanakuwa hawathaminiki. Manake mimi na uhakika kabisa Simba leo wanaachana na Shabalala, lakini kama ikija ikatokea mchezaji kutoka nje ambaye anacheza nafasi ya Shabalala, anaweza akalipwa pesa nyingi zaidi kuliko alikuwa na labda anahitaji Shabalala. Maanake ukija ukaangalia Shabalala katika labda mkataba wake ambao alikuwa anataka yani aboreshewe zaidi, ukija ukaangalia sidhani kama alikuwa labda anataka yani aongezewe pesa nyingi, labda unaweza ukasema katika, nachukulia mfano kama labda alikuwa analipwa milioni 10, sidhani kama labda alikuwa anataka kwa sasa hivi Simba wamlipe milioni 30. Labda alikuwa anataka angalau apate nyongeza kidogo ya mshahara aliokuwa analipwa sasa hivi. Lakini yote kwa yote, kwa kuwa ujue Simba au viongozi wetu wa vilabu vya Tanzania Wanakuwa wanawapa sana thamani wachezaji kutoka nje. Unaweza ukakuta Simba leo wanaleta fullback ya kushoto kutoka nje wakamlipa zaidi ya milioni 30 au milioni 25, wakati labda Shabalala alikuwa anaomba tu apate nyongeza labda ya milioni 5 au milioni 6. Sasa naweza nikasema yote kwa yote, ile ifike muda viongozi wetu, watu wa mpira waangalie na thamani ya wachezaji wetu wa Kitanzania.
Unadhani kwamba hakutakuwa na pengo kwa Simba?
Ni pengo kubwa sana, manake ukija ukaangalia unamwacha Shabalala, Valentino Noma nadhani ndo alikuwa anatakiwa awe mbadala, lakini Noma nadhani na yeye kwa sasa hivi ameshaaga kwamba anaondoka. Sasa nadhani litakuwa ni pengo moja kubwa sana, manake ujue unamleta sasa mchezaji mpya, mchezaji mpya mpaka aje aingie kwenye mfumo inaweza ikachukua muda mrefu sana. Ndio maana nasema yani Simba kwa kuachana na Shabalala nadhani ni pengo moja kubwa sana, na ukija ukaangalia mtu ambaye alikuwa anatakiwa awe mbadala Noma, naye anaondoka. Kwa maana hiyo inabidi ulete mchezaji mpya ambaye ajui falsafa za Simba mpaka aje aingie kwenye mfumo wa Simba, inaweza ikachukua muda mrefu. Kwa maana hiyo mimi kwangu ni pengo kubwa sana kwa Shabalala kuondoka Simba.
Nafasi ya Yanga kwa Shabalala?
Mimi katika utendaji kazi wa Shabalala naweza nikasema kwenye hizi timu nne ambazo zinatuwakilisha kimataifa, Shabalala ukimpeleka timu ya yoyote ile, aidha Azam, Singida, Yanga Afrika mpaka Simba, moja kwa moja anaingia kikosi cha kwanza kutokana na uwezo aliokuwa nao yani. Kwa maana hiyo mimi Shabalala kwenda Yanga Afrika pale sina mashaka kabisa yani, ataingia kwenye mfumo wa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Yanga wako mbioni kuachana na Khalid Aucho na taarifa ziko hivyo. Yanga wanastahili kuachana naye au wanastahili kumbakisha?
Aucho ameitendea haki Yanga na amefanya kila kitu Yanga Afrika, ila sasa hivi kwa muda uliokuwa tunakwenda nao huu, Aucho nadhani alikuwa anahitaji sasa kupata replacement, mtu mbadala ambaye anaweza akaja akamsaidia majukumu. Kwa maana hiyo naweza nikasema hiki kilikuwa ni kipindi muafaka cha kuanza kumtafutia Aucho wasaidizi wake, au kama mnakuwa mnataka kuendelea naye, nadhani ilikuwa sasa ni kumpa mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Maanake Aucho ukija kaangalia kwa huu msimu uliokwisha hakutumika kwa asilimia hata 80 Yanga Afrika yani. Muda ulikuwa kuna muda alikuwa na injury za hapa na pale, na ukija ukaangalia kasi ya Aucho ilikuwa imeshaanza kupungua. Sasa naweza nikasema hiki kilikuwa ni kipindi muafaka cha kuanza kumtafutia mbadala Aucho kama hivyo alivyomsajili nani Musa Kante. Nadhani Duke Abuye yuko pale, nadhani wanaweza wakawa ni wachezaji mbadala wa Aucho. Aucho ni mchezaji alikuwa mzuri, ameitumikia Yanga kwa uwezo mkubwa na ameitendea haki position aliyokuwa akicheza, lakini nadhani hii ilikuwa ni kipindi sasa muafaka cha kuanza kuangalia mbadala wa Aucho.
Okay, Aucho endapo kama atakwenda atajiunga na klabu ya soka ya Simba, nafasi yake ikoje Aucho kwa sasa?
Kutokana na maboresho au Simba wanapofanya maboresho ya kuacha wachezaji wengi, nadhani kama Aucho labda atakwenda Simba Sport anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, lakini siwezi nikampa asilimia 100 ya kufanya alichokifanya Yanga miaka miwili mitatu iliyokwisha. Aucho ukija ukaangalia kutokana na umri na injury za hapa na pale, anaweza akaisaidia kwa baadhi ya mechi, lakini huwezi ukampa guarantee ya kuisaidia Simba zaidi ya mechi 10 mfululizo au mechi za kimataifa, labda mechi 4-5 za kimataifa, yani akacheza mfululizo moja kwa moja. Sidhani kama ana uwezo huo wa kuwasaidia yani. Maana Aucho wa sasa hivi ni tofauti na Aucho wa miaka miwili mitatu iliyokwisha.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.